Tuko hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Jana nilipokea simu toka kwa CEO wa Simba, ndugu yangu Imani. Nilikuwa Mbeya na Mheshimiwa Waziri Mkuu nikitekeleza majukumu ya kukuza Kiswahili kule. Sasa alivyonieleza, Imani hakutaka kunieleza ni nini sasa. Alisema tu tuna shughuli pale ndogo, na wewe pamoja na kwamba ni waziri lakini ni mwana Simba mwenzetu, tunakuomba uje. Sasa mimi katika swala la wana Simba mimi wasijifichi. Kuna mawaziri wengine wanajificha, mimi sijifichi. Kabla sijaingia kwenye siasa watu wanajua mimi ni mwana Simba. Nimesimamia chaguzi tatu za Simba. Sasa nitabakia kuwa mwana Simba. Na duniani mimi nina kadi za timu mbili tu, Simba na Liverpool. Sio mpenzi, ni mwanachama, nina kadi. Kwa hiyo hilo wala sijifichi. Kwa hiyo nimekuja kwanza kama mwana Simba mwenzenu, lakini pili kama waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo niwashukuru uongozi wa Simba kwa kunipa mwaliko huo kuja kuungana na wanasimba wenzangu. Lakini muhimu zaidi niwapongeze kwa darasa ambalo nimeliona hapa siku hii ya leo. Katika vilabu vyetu hivi hapa Tanzania, wengi ni wapiga mdomo, wengi ni mabingwa wa kulalamika. Inapokuja kuchangia hivi vilabu, tunakaa mstari wa nyuma. Kulalamika, tunakaa mstari wa mbele. Kuna kila sababu ya kuja na mkakati ya ushirikishwaji wa wanachama wote ili washiriki katika furaha za timu zao, lakini washiriki katika mikakati ya kiuchumi wa kuziendeleza timu zao. SEN ni mkakati mahususi sana ambao unalenga kuisaidia klabu ya Simba kutoka hapa ilipo kiuchumi na kwenda kwenye hatua nyingine, na kuifanya itimize ndoto yake na azma yake ya kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Uwanjani tumepiga hatua. Tumeshacheza robo fainali za kutosha. Inabidi sasa katika uongozi, katika uchumi, katika ushirikishwaji wa wanachama, tuende napo kwenye hadhi ile kama klabu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo niupongeze sana viongozi kwa wazo hili, wazo zuri, na kwa sababu mimi sijifichi, mimi nitakuwa mmoja kati tutakayejaza hii fomu leo hii. Ndugu zangu, kuongoza timu si lele mama. Amesema hapa Mheshimiwa Naibu Spika anamshukuru sana Mo. Lakini tukumbuke Mo ni mwanadamu. Leo anacho, kesho hana. Leo yupo anaishi, kesho hayupo anaishi. Sasa mpango huu tunakwenda kutengeneza akina Mo wengi zaidi. Yaani sisi wote tukajiunga na mpango huu tunakuwa akina Mo. Kwa hiyo tunatengeneza akina Mo wadogo wadogo wengi, ambapo tukiweka kwa pamoja tunakuwa sasa na nguvu kama ile ya Mo, na Simba inakuwa maradufu ya hivi ilivyo sasa. Jukumu hilo ni la kwetu sote, sio la mtu mmoja. Inabidi tulifanye hapa, lakini tulifanye katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Na hapa sasa ndipo kuna umuhimu kwamba hata muundo wa timu uwe muundo wa kisasa. Muundo huu tuliokuwa nao unatokana na muundo ambao uliundwa mwaka 1967.
wakati sheria ile ya michezo inaanzishwa, sheria ambayo hata serikali inakusudia kuitupilia mbali na kuja na sheria nyingine. Ni vizuri tukaangalia mfumo mpya wa muundo wa klabu yetu ambao utashirikisha kila mpenzi na mwanachama wa Simba katika kona ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au hata nje ya nchi. Sasa hilo mimi ni ushauri wangu kwa viongozi. Wengi wanapenda klabu ya Simba, lakini wanakosa namna ya kuifikia. Mimi mbunge wa kule Songea, afadhali mimi natoka Songea mjini, lakini ukienda kule Songea vijijini, unaenda Muukulu kule, mpenzi wa Simba hivi anawezaje kuwa mwanachama na akatulipa? Tukiweza kutatua hili, tutaweza kubadilisha washabiki kuwa wanachama na wanachama ambao wanachangia klabu yao katika kuleta mafanikio. Najua katika mawazo mapya ya kwenda mbele, wapo ambao wanarudisha mtumbwi nyuma. Ndio maisha yalivyo, hatuwezi wote kufikiri sawa, lakini yale ya msingi tuyafanye hata kwa kulazimishana, kwa kuwa yana faida kwa timu yetu. Lakini jambo la pili, wote tunakubaliana kwamba soka la Tanzania linalizidi kukua. Mafanikio ya vilabu vyetu katika mashindano ya kimataifa yako dhahiri kabisa. Simba amefanya vizuri kwa takribani miaka 10 sasa katika klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Yanga amefanya vizuri mwaka jana katika kombe la shirikisho na mwaka huu pia amefanya vizuri katika klabu bingwa. Tuna muhimu ya kutafakari mafanikio haya yamepatikanaje na tunawezaje kuhimili upatikanaji wa mafanikio haya katika miaka ijayo. Lakini muhimu zaidi katika mwaka huu, tunawezaje kuhakikisha kwamba tunakwenda nusu fainali? Mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo natamani kuziona timu zote katika nusu fainali. Inaleta heshima kwa nchi, inaleta heshima kwa mpira wetu, inaleta heshima kwa vilabu vyetu. Lakini pia katika mashindano haya makubwa, jinsi unavyopanda juu ndivyo maokoto yanavyoongezeka. Kwa hiyo tukiombeana heri, maanake pia tunatunisha mfuko wa vilabu vyetu. Kwa hiyo kwenye hizi mechi zinazokuja weekend hii, kila Mtanzania popote alipo apige dua ili tupate mafanikio. Nimelisema leo na naomba nirudie. Serikali haipendezwi, serikali haifurahishwi na tabia ya baadhi ya Watanzania kuwafanya wageni wajisikie nyumbani wanapokuja kucheza hapa. Sasa kunakuwa hakuna faida ya kuwa nyumbani. Tunafanya timu za wageni zikija hapa zijisikie ziko nyumbani, na tukienda kwao wanakuwa nyumbani. Sasa tabia hii serikali imeagiza sasa ife. Na mimi nimepewa rungu hilo na Mheshimiwa Rais nilisimamie. Timu ambayo itajigeuza kuwa kamati ya itifaki kwenda kupokea wageni airport tutadili nayo. Timu yoyote, wageni watapokelewa na shirikisho la soka, ndio taratibu zilivyo, sio timu moja. Kwenye hili, ama iwe timu, awe kiongozi, awe mwanachama, awe shabiki, hatutalivumilia kuanzia mechi hizi za tarehe 29 na tarehe 30.
Natumia fursa hii kuambia Watanzania, tumelisema, wengine wanasema kwenye mtandao bwana haiwezekani. Serikali inasema itawezekana safari, uzalendo kwanza. Na tunafanya hivyo kuendeleza juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye katika uongozi wa miaka mitatu amefanya mambo makubwa sana kuendeleza michezo Tanzania. Sasa sisi baada ya kumsapoti Mheshimiwa Rais tunakwenda kuhujumu juhudi zake. Amesema Mheshimiwa Naibu Spika hapa, Mheshimiwa Rais timu zote hizi ni za kwake. Sasa akiona timu moja inakwenda kuhujumu timu nyingine, yani timu moja ya Mheshimiwa Rais inakwenda kuhujumu timu nyingine ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hawezi kukubali na kufurahia jambo hilo. Kwa hiyo tukumbushane viongozi, washabiki na wapenzi kwamba uzalendo kwanza, tuweke utaifa kwanza. Simba anapocheza mechi ya kimataifa anapeperusha bendera ya Tanzania. Yanga anapocheza mechi ya kimataifa anapeperusha bendera ya Tanzania. Zile alama anazoshinda ndio zinafanya nchi yetu iwe bora zaidi katika viwango, hasa ligi viwango barani Afrika. Sasa hivi ligi yetu namba 6 barani Afrika. Imekuwa namba 6 kutokana na ushindi wa hizi timu zetu. Sasa anayekwenda kuhujumu ushindi wa timu hizi, sisi kama serikali hatutamvumilia. Unajua Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukapokea wewe malalamiko kule bungeni kupitia waheshimiwa wabunge. Tutakuomba, unajua wewe unaweza kupiga katafunua ukikaa kwenye kiti. Kwa hiyo akija malalamiko ya namna hii, piga katafunua, jua kwamba hao ndio wale ambao hawana uzalendo kwa nchi yao. Lakini wapongeze Simba kwa kufanya tukio hili tarehe 19 ya mwezi wa 3. Katika nchi hii, ili ni tukio hii tarehe muhimu sana, tarehe 19 ya mwezi wa 3. Tarehe ambayo kwa mara ya kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipata rais wa kwanza mwanamke. Simba mmeienzi vizuri miaka mitatu madarakani ya mama kwa kutuletea tukio hili. Na ukizingatia mama yetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya makubwa sana kwenye michezo. Tukiongelea Simba na Yanga peke yake, zile pesa ambazo mmezipata kwa goli la mama, kwa mwananchi wa kawaida ule ni mtaji mkubwa ametoka kimaisha. Juzi pale ile mechi ya mwisho mimi nilikabidhi milioni 30 kwa mechi moja. Lakini kabla hapo Yanga wamekula 20. Kwa hiyo kwa zile mechi mbili peke yake mama akatoa 50. Ndani ya miaka yake mitatu amejali sana maendeleo ya michezo. Kwa hiyo Simba kufanya shughuli hii siku hii ya leo, siku ya mama, ni jambo la kupongezwa sana. Naamini mwakani siku kama hii mtakumbuka, mtafanya shughuli nyingine ya kimichezo katika kumwenzi Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana sisi wizara pia kwa makusudi leo tumesaini mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Arusha. Uwanja wa kisasa kabisa ambao utakuwa kule jijini Arusha. Tumesaini leo katika kumwenzi miaka mitatu ya mama, kwa sababu katika michezo huo ndo mchango wake wenye fedha nyingi zaidi kuliko mchango mwingine wowote ambao mama ameutoa ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengine tukitaja jina la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wanakerwa kidogo, lakini kwetu sisi wana michezo, kwa namna ambavyo tunaona Mheshimiwa Rais anatutendea katika sekta ya michezo, tutaendelea kulitaja jina hilo masaa 24. Kwa wale ambao wanakerwa, tutawaambia tutawasamehe kidogo, wasubiri mpaka amalize muda wake 20 na 30, Watapumzika kukero, lakini katikati hapa sisi tuendelea na kero kama hiyo inakuwa ni kero kwao. Ila tunatamka kwa uzuri kabisa kwa sababu tunaona mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais anatupatia katika sekta ya michezo. Wote tunajua tumepata uwenyeji wa AFCON. Inatokea kipindi cha Mheshimiwa Rais. Sasa tuache kusema hata hayo jamani. AFCON itakuja hapa, neema kwa kila mtu. Jiji la Dar es Salaam ni kituo cha AFCON. Watamwagika watu hapa mamilioni kwa mamilioni. Uchumi wa Dar es Salaam utachachuka. Alafu tusiseme hayo eti kwa sababu kuna mtu ukisema jina la Samia hapendi. Sisi tutaendelea kulisema kwa sababu kuna mazuri anayoyafanya tunayaona na yanagusa wananchi wa kawaida. Jamani, huu ni mwezi mtukufu na watu baada ya futuru wanapenda kwenda kupumzika na kufanya mambo mengine. Itoshe kusema niwapongeze sana Simba kwa tukio hili, na tusiende tu kwa wale wachache ambao wanaweza wakamudu milioni 1.5 kwa mwaka. Nadhani hapa Imani ananisikia vizuri. Tengeneze package kwa wengine wa milioni 1, package nyingine ya milioni 5, shusha package mpaka ya 100,000 kwa mwaka, ziwe na uwezo tofauti ili kupata kila aina ya mwanachama ndani ya Simba. Asilalamike mtu kwamba jamani, mimi milioni 1.5 siwezi. Mwambie kama 1.5 siwezi, chukua package ya 100,000. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa ameguswa, na kwa kufanya hivyo tutahakikisha kwamba tunaikomboa na kuiwezesha timu yetu ya Simba. Simba! Simba! Nawashukuruni sana.